Beida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Taasisi ya mikopo ya elimu ya juu yani HELB na ile ya hazina ya vyuo vikuu yani UF zimetoa fursa kwa umma kushiriki katika uundaji wa utaratibu wa rufaa ya mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Ni baada ya mfumo mpya uliokuwepo kutiwa breki na mahakama kwa misingi kuwa umma haukushirikishwa ipasavyo. Vikao vya umma vinatarajiwa kufanyika kesho Ijumaa, ambapo washiriki watakuwa na fursa ya kutoa maoni kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa mikopo na udhamini wa elimu ya vyuo, hasa rufaa ya wanafunzi kuhusu viwango wanavyopewa. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Wadau sasa wana fursa ya kushiriki katika uundaji wa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya wanafunzi vyuoni baada ya mahakama kutia breki mfumo uliokuwepo kwa msingi kuwa umma haukuhusishwa. Taasisi mbili za serikali ambazo ni Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu yani HELB na Hazina ya Vyuo Vikuu zinatarajiwa kuandaa vikao vya umma Ijumaa, ambapo washiriki wataweza kutoa maoni ya kuwasilisha maoni kuhusu utaratibu wa rufaa ya wanafunzi.
We have requested all stakeholders, not only students, to come and give their views on the appeals process. The court was very clear, we will do public participation on the appeals process and the appeals mechanism, so that we also give a chance to the students to appeal the loan and scholarship awards that they were given.
Vikao hivyo vitafanyika katika maeneo 12 katika taasisi 22. Mfumo wa rufaa unalenga kutoa fursa ya pili kwa wanafunzi kupitia upya kiwango cha ufadhili wa serikali wanachopokea chini ya mpango mpya wa ufadhili.
After we receive these recommendations, by 8th of April, we will be able to have adjusted how these appeals will be done, and we shall be able to incorporate this in the appeals that we shall be conducting in this financial year and moving forward.
Agizo la mahakama ya rufaa lilitolewa Machi 26 mwaka wa 2025 likiitaka mashirika hayo mawili ya serikali kuhakikisha yanazingatia maagizo hayo ndani ya siku 14 kwa kuunda na kutangaza mifumo ya rufaa kwa wanafunzi wasioridhika na maamuzi ya ufadhili.
Pamoja, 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 pamoja twashi.
Wakati huo huo, wanaharakati wamekosoa matamshi ya Rais Ruto kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Kundi la Elimu Bora linadai kuwa rais alipotosha umma kwa kudai kuwa uamuzi wa mahakama uliidhinisha kikamilifu mfumo huo kama wa kikatiba.
The true nature of the Court of Appeals interim orders. These orders merely established temporary conditions while allowing conditional implementation of the model pending final judgment of the appeal.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.